Ulishasikia kulikuwa na vita mbinguni kati ya Mikaeli ambaye ni Yesu akipambana na joka yule Shetani. Ilikuwa ni vita iliyowahi kupiganwa na majeshi ya mbinguni kati ya Mikaeli ambaye ni Yesu akipambana na joka yule Shetani. Ilikuwa ni vita iliyowahi kupiganwa na majeshi ya mbinguni. Kerubi alikuwa mkamilifu tangu siku ile alipoumbwa, hata uovu ulipoinuka ndani yake, ndipo jina lake likabadilika, akaitwa Shetani mdanganyifu, audanganyaye ulimwengu wetu. Hiyo ni vita kati yetu. Ni uhalifu mkuu kuliko wote wa kuasi dhidi ya serikali yake Mungu wetu. Malaika wema walilia machozi kusikia uasi ulioangusha theluthi ya malaika mbinguni dhidi ya serikali yake Mungu wetu. Malaika wema walilia machozi kusikia uasi ulioangusha theluthi ya malaika mbinguni. Kerubi alikuwa mkamilifu tangu siku ile alipoumbwa, hata uovu ulipoinuka ndani yake, ndipo jina lake likabadilika, akaitwa Shetani mdanganyifu, audanganyaye ulimwengu wetu. Hiyo ni vita kati yetu. Leo tunayo vita kati ya ukweli na uongo, na wala siyo vita ya kumwaga damu, ni vita dhidi ya pepo wale waovu, ni vita ya kiroho inayopigana kati ya moyo wangu moyo wako, na wala siyo vita ya kumwaga damu, ni vita dhidi ya pepo wale waovu, ni vita ya kiroho inayopigana kati ya moyo wangu moyo wako. Kerubi alikuwa mkamilifu tangu siku ile alipoumbwa, hata uovu ulipoinuka ndani yake, ndipo jina lake likabadilika, akaitwa Shetani mdanganyifu, audanganyaye ulimwengu wetu. Hiyo ni vita kati yetu. Kerubi alikuwa mkamilifu tangu siku ile alipoumbwa, hata uovu ulipoinuka ndani yake, ndipo jina lake Akaitwa Shetani mdanganyifu, audanganyaye ulimwengu wetu. Hiyo ni vita kati yetu.